Mwanafunzi wa shule ya sekondari Bagara wilayani Babati anayefahamika kwa jina la Joel Johanes mwenye umri wa miaka 14 ambaye ilidaiwa amepotea kwenye mlima wa Kwaraa amepatikana akiwa hai na amesema baada ya kupotelea katika mlima huo kwa muda wote wa siku 26 alikuwa akila majani yenye ladha ya chumvi na sukari pamoja na kunywa maji. Mama mzazi wa Joel akizungumza na GADI TV wilayani Babati amesema mwanae amepatikana akiwa na majeraha mikononi na miguuni huku mwili wake ukiwa umedhoofika zaidi kutokana na kukosa lishe bora kwa siku zote 26. Hii ni GADI TV, jina langu ni Aisa Msuya.
Nilipopata ile simu asubuhi, ni mzazi mmoja kasema alikuwa anatembea, ametoka ndani kwake, akamwona kijana anatoka msituni aliyedhoofika, akamwambia ana njaa. Yule baba akampa uji, ndipo mwanangu akaweza kukumbuka namba zangu za simu akanipigia mimi. Baada ya kupata taarifa zile, tukiwa Arusha tukataharuki kwa kufurahi pia, tukafunga safari tukaja Babati. Tumekuja kwa ajili ya kumfuata yule baba, lakini tukakuta kwa uwezo wa Mungu ashafikishwa hospitalini, yuko chini ya uangalizi wa madaktari hospitali ya mkoa Manyara. Ndio
Kwa mara ya kwanza ukamshuhudia mtoto wako.
nimemshuhudia, yupo anaendelea na matibabu, juhudi za madaktari ni nyingi. Tunamwomba Mwenyezi Mungu amuimarishe awe salama.
Baada ya kumuona ana kwa ana, ulipata nafasi ya kuongea naye?
Nimezungumza naye, kasema alikuwa alipotelea msituni kule, alipotea njia kwa alivyokuwa anatembea kuanzia tarehe 14 hadi leo anatembea tu akitegemea atawakuta wenzake.
Ndio. Pengine amekueleza kwamba akiwa huko alikuwa anapataje chakula au alikuwa anakula nini?
Amesema alikuwa hali chakula, alikuwa akipata njaa sana anakula majani wakati mwingine. Ndio.
Okay. Na pengine hali yake ulivyoitazama ikoje?
Amedhoofika, lakini juhudi za madaktari ni nyingi sana, anapata dawa za kutosha, drip, matibabu yako vizuri, ila tunamwomba Mwenyezi Mungu kwa kuwa tunaamini Mungu ndo aliyemleta. Mtu kukaa siku 26 bila kula sio jambo la kawaida, lakini Mwenyezi Mungu anaweza, ni mshindi, tumeshinda, tunamshukuru Mungu.
Imekuwa furaha ya kiasi gani?
Furaha iliyopita kiasi na utukufu ni kwa Mwenyezi Mungu.
Kwa maana nyingine, kuna sehemu unafanya kazi, pengine ulikuwa unaendelea kufanya kazi ama ulisimama kwa muda?
Namshukuru Mungu, mimi ni mwalimu. Nilivyorudi Arusha nilitamani sana kwenda kazini, lakini nilikuwa nikiamka asubuhi najiandaa, ile nguvu ya kutoka kwenda kazini nilikuwa nakosa. Na Mungu pia amenisaidia, viongozi wangu, wasimamizi wangu hawakuniforce, hawakunikemea, wamenibeba. Mungu awabariki sana. Yaani mimi nilirudi Arusha ili tu nikapate nafasi ya kukaa nyumbani kwangu vizuri, nijifungie nimuombe Mungu. Na imekuwa hivyo, nimekuwa na sali bila kula, sili, nimefunga siku nyingi, karibu siku 12, lakini Mungu amejibu maombi yetu, tumeshinda.
Ulipozungumza na mtoto wako, pengine anakuambia hayo makovu kwenye mikono na mikono na miguuni, pengine yametokana na nini?
Alikuwa anatembea, kuna sehemu pa kupanda na mikono, wakati mwingine viatu alivyokuwa amevaa vimechanika, ndivyo hivyo, miiba ni mingi. Sema kule amekutana tu wanyama waliokuta kule ni nyoka tu, alikuwa anapishana na nyoka. Wito wangu mkubwa sana kwa serikali, kwa jamii pia. Mtoto alivyopotea tulipata hofu kubwa, sababu kuna wimbi lipo la kupotea kwa watu. Tukapata hofu, tukapata taharuki, tukawa tunawaza sana. Lakini kumbe hayumkini, pana sehemu ambako uangalifu haukutumika vizuri. Kwa hata tukiwa makazini kwetu, especially sisi fani yetu ya ualimu, tukikabidhiwa wanafunzi, watoto wa watu, tujaribu kujali zaidi. Sababu mtoto aliendelea kupanda, walimu wanasema alishuka. Kumbe mtoto alikuwa bado msituni. Ndio, kwa hiyo tufanye kazi kwa moyo, tujitolee, tubebe watoto wa watu kama wa kwetu.
Kama mzazi, mtoto pengine tunategemea Mungu atamjalia afya yake itarejea salama, pengine ataendelea kusoma ile ile shule ambayo alikuwa anasoma,
Ndio. Ndio. Ni mapema kusema, sijafahamu sana. Penginepo tutajua baada ya akishaimarika.
lakini sio tamanio lako.
Siwezi kujibu maana babake pia yupo, sijajua tutapanga kitu gani, lakini akiwa ana afya njema atasoma popote.
Namfahamu Joel siku nyingi, lakini kwa hali tuliomuona nayo ilikuwa kidogo amedhoofika kiafya.
Lakini ni Joel mwenyewe.
Ungekutana naye pengine kabla ya kumuona hapa, ungeweza ukamtambua?
Kwa haraka haraka ongeza shindwa kumtambua kiukweli.
Kwa nini?
Kwa mazingira aliyokuwa nayo, kwa sababu afya imebadilika, sura imebadilika, Kwa sababu mtu unakaa siku 26 hujatumia chakula, nafikiri lazima mwili unadhoofika, unabadilika, kwa sababu alikuwa amebadilika. Yaani kibinadamu unaweza ukashindwa kuelewa kwamba inakuwaje mtu anaishi siku zote hizo bila kutumia chochote, lakini yote kwa yote tunaweza kusema tu mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu pamoja na kwamba anasema kuna vitu alikuwa anavitumia, maji hivyo huko porini, majani, vitu kama hivyo. Kwa mawazo ya kibinadamu haraka haraka unaweza usiamini, lakini ndo tumemwona Joel ndo huyo, basi tunashukuru Mungu ndo mwenyewe. Wito wangu ni kwamba tu walimu, sisi wenyewe wazazi tuwe waangalifu tu kwenye kuwatunza watoto wetu, kuangalia. Walimu shuleni pia wawe waangalifu wanapokabidhiwa watoto, basi wahakikishe kwamba pale wanapowapeleka iwe ni sehemu sahihi na kuna ulinzi wa kutosha. Taarifa utata bado upo, kwa sababu taarifa za awali kwamba hakufika, lakini Joel ukimuuliza anasema alifika juu na akaenda upande wa pili hivyo.
Kwako hii inakupa tafsiri gani?
Tafsiri inabaki ile ile kwamba sasa kulikuwa ni uangalizi sasa kwamba wakati wanaenda kufika, wengine wanasema kurudi, kwa hiyo ni hali kama hiyo.
Bila shaka kuna watu hawakutimiza majukumu yao.
Inawezekana kabisa.
Pengine unatamani hatua zozote zichukuliwe juu yao, ama nadhani jambo liishe hivyo hivyo tu?
Kwa sababu kuna vyombo vinavyoshughulikia hili swala, nafikiri ikifika mahali watakaokutwa na cha kujibu ni na waweze kuwajibishwa tu.
Naitwa Dr. Catherine Magali, mganga mfawizi hospitali ya rufaa mkoa wa Manyara. Majira ya mchana wa siku ya leo tarehe 9 mwezi wa 10 2024 tumempokea kijana ambaye inasadikika alipotea mwezi mmoja ambao umepita katika milima ya Kwaraa. Sisi tumempokea hapa akiwa yuko katika hali sio mbaya sana, lakini hasa upungufu tu wa masuala ya lishe, kwa kuwa kwa muda wote ambao ameutumia akiwa yuko huko ambako hakukuwa kunajulikana, muda wa kula chakula haukuwa mzuri sana kwake. Kwa hiyo sisi tumempokea na tunaendelea na matibabu ya hapa na pale ambayo yanamuhusu mtoto huyo. Kijana anaitwa Joel Johanes Malki.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwamba mtoto ambaye alikuwa amepotea kutoka kwenye shule yetu moja hapo Babati kwa takriban kama zaidi ya siku 20 sasa, leo amepatikana na mpaka sasa yuko chini ya uangalizi wa madaktari, kwa sababu amepatikana na alikuwa amedhoofu kidogo. Kwa hiyo mpaka sasa hivi bado hatujaweza kuzungumza tutaweza kuzungumza chochote zaidi, kwa sababu mtoto yuko chini ya uangalizi wa madaktari na taratibu nyingine za kiserikali zinaendelea. Tutakapokuwa na taarifa kamili, basi tutapata muda wa kuweza kuwafahamisha.